Ifikie kipindi wewe ukishaona mambo yashakwenda finyu, simamia mali zako, achana na mambo ya mziki, tayari ushazeeka. Wadau wanataka mziki tuendelee kupiga mkinda au segele au likupuputange, umeona bana, au nini usingenge. Mziki sasa hivi unatakiwa uende international zaidi. Mziki sasa hivi unatakiwa upige mziki mpaka mzuko atikise kichwa, kweli huyu alichokiimba nimekitia akilini.
Mbele yako ni Vadenga wa Konde Gang. Bwana Vadenga, Harmonize, Jeshi, Tembo.
Ndio.
Ameachia goma bwana. Dude.
Ni kweli.
Na msanii wa Marekani.
Ndio.
I made it.
Ndio. Bwana, kitu ambacho kijui, hii huo ni mwanzo. Umeona bwana, sasa hivi tupo ki international zaidi. Sishasema juzi juzi hapa nimetoka kuongea kwamba sisi tuko international zaidi. Na huo ni mwanzo kwamba hatutaki makolabo ya ndani ya nchi yetu, tunataka makolabo tufanye nje ya nchi yetu, kwa sababu mziki wetu sasa hivi tunataka tuupeleke ki professional zaidi. Umeona bwana, sio kipindi kile ambacho tunalialia kaka, tunataka tuimbe na msanii fulani, kaka, tunataka tufanye collab na msanii fulani. Sasa hivi ile issue imekwifa. Sasa hivi tunafanya sisi kama sisi na wasanii wa nje, kwa sababu vizuri viewers wa pandani na viewers wa kule nje ni vitu viwili tofauti. Umeona bwana, viewers wa kule nje wana percent, viewers wa hapa ndani hawana percent, kwa sababu leo hii mitandao yetu bado iko hafifu na mitandao ya nje, teknolojia yetu bado iko hafifu sana. Umeona? Kwa nazungumzia, nipo katika ule msimamo wa kwamba tupo kiprofessional zaidi na huu ni mwanzo. Umeona? Tumefanya ngoma na mtu wa Marekani. Umeona? Tumefanya ngoma ile pale tumemshirikisha mtu wa Kenya. Uone kama tupo international zaidi hapo. Kwa hiyo huu ni mwanzo wetu yani.
Bwana, ngoma ya Harmonize imetoka leo siku ya pili, lakini viewers wameganda. Ni ngoma haina mapokezi kama vile ambavyo wengi wameyategemea. Wengi walitegemea ndani ya siku moja viewers milioni 1 ingekuwa tayari, kwa sababu ya kwamba msanii wa Marekani. Promotion ilikuwa kubwa sana kwa upande wa Harmonize, lakini pia hata msanii mwenyewe pia watu wakategemea kwamba mpaka leo ngoma ilikuwa inasoma kwenye M, lakini mpaka sasa hivi ukipita kwenye account inacheza kwenye 400,000 500,000 hapa.
Sitokaa nikamlaumu Harmonize kwa nini ngoma haijaenda, na wala sitokaa nikamlaumu msanii wa Marekani kwa nini ngoma haijaenda, na sitokaa nikamlaumu msanii wa Kenya kwa nini ngoma haijaenda. Kwa sasa hivi nafikiri ndugu mwandishi mwenyewe unajua kwamba sasa hivi tuna mtanange gani hapa katikati. Hakuna chombo chochote cha habari ambayo hajui nini tunacho ndani ya dunia sasa hivi, inatizama kitu gani, inasikiliza kitu gani. Fungua radio sasa hivi utasikia bwana wa Waarabu wametoka katika AFCON. Umeona? Hilo linajulikana wazi. Na sisi tulipanga kabisa AFCON itavoisha na ile ngoma ndio itapokuja kutoka, lakini mlolongo uliokuwepo sasa hivi kila mtu ka focus katika mpira. Umeona, umeshanielewa hapo? Hawezi mtu akatoka akamwangalia Harmonize kafanya nini. Umeona? Ni kama mara ya kwanza tulivyokuwa katika kombe la nini hapa, kombe la nini la ndani kwamba la Mapinduzi, kwamba hata ukitoa ngoma haitoweza kwenda, watu wamefocus katika mpira.
Unataka useme kwamba nyimbo ya Harmonize imezimwa na AFCON?
Yeah, naweza nikasema hivyo kwa sababu kila mtu sasa hivi anafikiria timu yangu sasa hivi imetoka, mimi namshabikia Mkongo, je, imetobolewa? Mimi namshabikia Mgana, je, imetolewa? Lakini sisi ambao tupo kwa ajili ya ushabiki wa Diamond na Harmonize, basi bado tupo katika mlolongo ule ule wa Diamond na Harmonize. Tuangalieni ambayo yanatuhusu, tusemeni kitu ambacho kipo lili, kipo kitu ambacho Watanzania wazima au dunia mzima wanaangalia. Sisi sasa hivi tupo katika, so sisi tu, dunia mzima sasa hivi wapo katika mtanange wa mpira. Umeona? Na ndio maana hata meneja Dingano tukamwambia, bana meneja Dingano, hii nyimbo sasa hivi na hii nyimbo ipo ki international zaidi, tusije tukaitoa sasa hivi. Hii nyimbo sasa hivi inabidi tuisubirie. Ila meneja Dingano ana tabia moja ambayo hata mimi mwenyewe mwenyekiti wa Konde Gang Shina la Mbagala nashindwa kulikava kwa sababu yeye kanizidi cheo. Sijui unanielewa hapo. Meneja Dingano pale ana yeye kama yeye ni meneja, kwa akishasema kitu kinaenda kama kilivyo. Na mimi ni mwenyekiti wa Konde Gang Shina la Mbagala, sio meneja. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokifanya naletewa tu package yangu, au wenyewe wanasema mfuko ule wenye amana. Sawa?
Kwamba mimi nitie bando niwape ndugu zangu au niwape na wenzangu chochote kitu ambacho kinacho, yani hela ambayo inaletwa mule katika package niwagawanyishe ndugu zangu watie bando waifollow ile nyimbo. Kwa hiyo sasa hapo mimi nashindwa jinsi ya kumzuia meneja Dingano, lakini mimi kwa kuwa nimeshaletewa package yangu sina la kufanya. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nachukua ndugu zangu wetu support ngoma, ndivyo tunavyoishi.
Unasema kwamba nyimbo imezimwa na Afcon, lakini ukumbuke ya kwamba Diamond Platnumz ameachia ngoma yake naye pia akiwa ndani yupo Jay Melody pamoja na Mr Blue Mapoz. Ndani ya siku chache ishagonga viewers milioni 2.
Ndio.
Inaonyesha kwamba yule Afcon haijamdhuru, imekuzuru wewe Konde Gang.
Ehe, hapo ndo ujue kabisa Diamond kawaida yake sio siku chache. Diamond tabia yake anakuwa siku moja anapiga milioni 2, milioni 3. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe ndugu mwandishi, tayari kashatimiza milioni 2 ndani ya wiki 2. Uoni kama sasa hivi kazimwa na yeye na Afcon?
Siku 6 bwana.
Siku 6. Haya kashazimwa na Afcon. Umeona milioni 2.
Sasa siku 6 milioni 2 umezimwa Vadenga.
Umezimwa. Diamond anapiga, sikiza nikwambie, siku moja anapiga milioni 2, lakini sasa tayari anapiga sasa hivi ndani ya siku chache, ndio maana siku 6 kapiga milioni 2.
Umezimwa vipi?
Unajua Diamond jinsi alivyo.
Lakini kwa upande wa Diamond mwanga kidogo unaonekana. Siku 6 ni chache viewers milioni 2. Wewe una siku 2 viewers 400,000 ndugu yangu.
400,000 sawa, kwa sababu Diamond hata katika mziki kaanza zamani, sisi hatujaanza zamani. Ushanielewa sijui hapo? Yeye ndani ya mziki sasa hivi ana makarine. Mtoto sasa hivi anakuwa anamkuta Diamond anaimba. Sisi tumetoka Kitogoli juzi tu, sawa, lakini tayari tushapata laki ngapi? 400,000. Ndio ujue kabisa mziki sasa hivi unabadilika. Ifikie kipindi wewe ukishaona mambo yashakwenda finyu, simamia mali zako, achana na mambo ya mziki. Tayari ushazeeka. Umeona bwana?
Wanakuambia Harmonize kashuka sasa hivi. Kwenye game la mziki kashuka.
Harmonize nakataa, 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 tena nakataa kabisa. Sisi tupo international zaidi. Wadau wanataka mziki tuendelee kupiga mkinda au segele au likupuputange, umeona bana, au nini usingenge. Mziki sasa hivi unatakiwa uende international zaidi. Mziki sasa hivi unatakiwa upige mziki mpaka mzuko atikise kichwa, kweli huyu alichokiimba nimekitia akilini. Umeona? So unaimba kitu ambacho aki make sense. Kiingereza nimeongea, aki make sense. Umeona bwana? Kwa unakuta vitu vingine viko different kabisa. Tunafanya mambo ili mradi tukufurahishe wewe Mtanzania.
Ya Kiingereza.
Nimeongea Kiingereza yani aki make sense. Umeona? Yani kitu ambacho unaona kabisa hiki aki make sense ndio wanataka wadau. Wadau wa sasa hivi yani wako tayari uimbe mambo mangano au 1 2 3 3 basi ili mradi tu wewe nini? Kwamba unaimba kitu ambacho yeye anakitaka. Sasa tupo kiivo. Sisi tunataka tupate followers na viewers wa kutoka Marekani. Tunataka tupate followers na viewers kutoka Kenya. Tunataka followers na viewers kutoka nchi tofauti tofauti, sio nchi ya Tanzania tu. Umeona bwana? Na ndio maana hata dola unapoichange na 10,000 ni vitu viwili tofauti. Umeona bwana? Kwa hiyo nataka kukuambia kitu kimoja tu, yule babu. Umeona bwana? Babu na tumemgaragaza kwa sababu yeye ana milioni 2, sisi tayari tushafikisha 200,000. Uone kama tumemgaragaza hapo ndani ya siku 2? Uone kama tumemgaragaza?
Ukipiga 400,000 mara 6 ngapi?
Tuachane na 400,000 mara 6. Turudi katika hapa kwa Diamond. Yeye tayari ashakuwa na kina Inspector Alun enzi hizo. Umeona, sisi ndo kwanza tuna miaka sijui 3 sijui katika game sijui 6, lakini tayari tushatoboa. Umeona bwana, tunakimbizana naye yeye. Yaani tayari kwamba huyu kashaangukia za pua. Umeona, huyu ni lingundwangu. Nimeongea Kimakonde hapo. Huyu ni lingundwangu ila hataki kutumia ule lingundwangu wake kutengeneza future ya mbele. Umeona bwana?
Baba Levo mwenyewe anajiita Bruchawa anakwambia kwamba msanii huyo ambaye amefanya ngoma na Harmonize huyo Shibuda anakwambia ni
Ndio. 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 Kutoka Los Angeles. Kwanza unatakiwa uweke Los Angeles, Sibuda.
anakwambia ni msanii ambaye hata huko Marekani wenyewe hawamjui. Katoa nyimbo ndani ya mwaka mmoja hata 23K hajafikisha.
Ndio.
Yaani msanii ambaye hajulikani, Baba Levo anakuambia hivyo.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua sisi wa Tanzania au sisi watu wa Afrika ngozi hii hapa mkaa. Sio kama naidharau hii ngozi, kwa sababu mimi nina ngozi hii ila nina roho ya mtu mweupe. Sawa? Sisi wa Tanzania tumefocus sana katika YouTube. Au sisi wa Afrika tumefocus sana katika YouTube. Umeona? Kila jambo tunalofanya tumefocus sana katika YouTube. Yaani leo ukishika trending, na ndio maana hata wewe ndugu mwandishi ukaanza oh Diamond kashika sijui nini, kwa sababu tumefocus katika nini?
Katika YouTube. Kwa hiyo sasa unavyokuwa una focus katika YouTube, basi future yako inaishiwa maarifa. Wenzetu sisi our focus katika YouTube. Umeona? Wenzetu sisi our focus katika mitandao ambayo unahisi wewe ndio inakufanya utoboe. Sisi wenzetu kule wana focus katika mitandao mikubwa ambayo wewe unahisi kabisa hautotoboa. Sasa wao ndio wanatoboa. YouTube unaijua wewe Mtanzania na ngozi nyeusi na Baba Levo ndio unaijua wewe YouTube na Diamond wako, lakini kule Los Angeles au nchi ambazo zilizoendelea au nje ya nchi ya Tanzania au nje ya Afrika, watu hawa focus katika YouTube, watu wana focus katika mitandao mingine ambayo yenye amana zaidi. Nikizungumzia amana nazungumzia hela. Umeona bwana?
Unataka kusema Babu Shubuda kwenye YouTube watu hawamwangalii.
Sio kwenye YouTube hawamwangalii. Kwanza nikupe formula moja ya Marekani. Kama Marekani. Mimi Marekani kuna ndugu yangu yuko pale. Umeona bwana? Marekani kama Marekani, ndugu yangu yuko pale.
Ndugu yako yupo kule, wewe uliwahi kwenda? Amekupa story.
Yani kaniambia, na mimi ninavyoamini kama yule shehe hawezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Umeona? Ndugu yangu Sheikh Abduli, namtaja hapa Sheikh Abduli, au unaweza kumuita Mau Sempa. Umeona bwana? Pale Mau Sempa alishasema kitu kimoja kwamba Marekani kawaida yao wanavyofanya kwamba unatoa ngoma. Nasikia mtoto mdogo anavyozungumza kitu ambacho chenye discipline. Umeona? Kitu ambacho unaelewa. Umeona bwana? Wanatoa ngoma afu wewe kama ngoma unaenda kuiuza. Swala la kuisurvive, kui nini, kuisupport, anajua yeye alinunua ile ngoma. Umeona? Kwa hiyo ina maana YouTube kama YouTube anajua yule mwenye ile ngoma. Mimi nimeshatoa ngoma iko fresh na ikagua, anauziwa. Msanii husiki na chochote Marekani yo. Msanii husiki na YouTube, msanii husiki na zoom boom, sijui zoom nini. Umeona bwana?
Ah, Vadenga.
Yaani hiyo ndiyo ilivyo.
Mbona kama unatupanga?
Mimi siwezi nikakupanga. Umeona? Nafikiri nimeongea naye katika voice over ya katika simu.
Kwa wasanii wa Marekani hawamiliki YouTube.
Wasanii wa Marekani wanamiliki YouTube lakini sio za kwao, bali wao wanachokifanya wanauza ngoma. We hivi ngoja nikuulize swali moja ndugu mwandishi. Wewe ushakusikia Jay-Z ana YouTube? Tangu umeanza kazi yako uandishi, ushakusikia Jay-Z ana YouTube? Labda tuelezane mambo ambayo yako kweli. Au ushakusikia Rick Ross ana YouTube? Sema kitu ambacho kipo.
Wanazo mbona
Wanazo ziko wapi? Yani kama anayo YouTube na kunya hapa, yani najialishia au najisaidia kutoka hapa mpaka Tandale. YouTube unaijua wewe Diamond bwana. YouTube unaijua wewe Baba Levo na uchawa wako kipumbavu. Mimi namuitaga mpumbavu huyu kwa sababu hajielewi. Wewe unafanya uchawa afu una hata nyumba. Mwanzo kafanya uchawa ana nyumba bonge la gorofa. Wewe mchamba wapi wewe? Mwijaku na bonge la gorofa. Wewe unafanya uchawa kila siku unamtajirisha mtu hapo. Anakutumia tumia tu huyo chawi. Yaani anakutengeneza uingize hela na unaingiza hela kweli kweli yani. Kwa sababu hujielewi. Wewe ni ndungundwangu Kimakonde nimeongea hapo. Wewe ni lingundwangu. Laiti kama sio lingundwangu basi wewe usingekuwa unatengeneza hela, mwenzako anaingiza hela. Unamtengenezea Wasafi Betting anaingiza hela. Unamtengenezea sijui nini, matangazo kibao unafanya. Umeona? Anaingiza hela. Wewe Baba Levo unachoambulia, unatumwa tu, unaenda kule unachongwa nini? Nini? Unaenda Uturuki unachongwa tu shepu, ukirudi hapa unatoa mgongo. Ujijui, ujitembue, hebu kaa, jitafakari. Mwenzako amefanya uchao, ana bonge la gorofa, hujui. Kwa hiyo
Ndio ushauri umempa Baba Levo.
bado ushauri naendelea. Sijamaliza, yani mmenifufua vitu ambavyo vilikuwa ndani kumoyo. Umeona bwana? Uwezo ukatengeneza hoja kwenye YouTube Marekani na kati msanii Marekani amiliki YouTube au hawezi kudili na mambo ya YouTube, wanadili na makampuni mbalimbali ambayo yanaingiza fedha zaidi. Ndivyo ndugu yangu.
Bwana Vadenga, shukrani ndugu yangu.
Cha kumalizia, usije ukazania anayekukimbiza ana mbio. Kwa hiyo unavyokimbia wewe na mwenzako naye ana mbio vile vile. Kwa hiyo unachomaanisha ni hivi, msifu anayekukimbiza.